Wanaharakati wawili wa taifa la Kenya ambao waliweza kukamatwa katika taifa la Uganda mnamo tarehe 1 Oktoba mwaka 2025 hadi wa sasa hawajulikani waliko. Wawili hawa ambao ni Bob Njagi na mwenzake Nicholas Oyoo waliweza kukamatwa katika eneo la Kireka wakielekea jiji kuu la Uganda, Kampala, ambapo wanaume wanne ambao wanakisiwa kuwa jeshi la polisi wa mji wa Uganda waliweza kuwakamata, ambapo gari lao lilikuwa limeweza kuharibika wakiwa wakingojea mtengenezaji ama mhudumu ambaye angewasaidia ili wafike eneo la Kampala kumfanyia kampeni mwanaharakati mwenzao Bobi Wine. Wawili hao ambao ni viongozi wa Free Kenya Movement waliweza kukamatwa takriban siku 28 zilizopita na hadi sasa taarifa zao na waliko haijajulikana ama haijajulikana kwa sasa. Familia ya jamaa hao wawili wamezidi sana kuomba serikali ya Kenya kwanza iwape taarifa kamili iwapo wenzao wapo salama ama kama wapo salama basi wawarejeshe miili zao ili wakapumzishe wapate amani. Jambo ambalo limeweza kustua taifa la Kenya pamoja na mataifa jirani. Kila ambacho kwa sasa kimeweza kufanyika ama kutokea ni kwamba taifa la Kenya ambalo lina ofisi maalum ya kushughulikia majanga kama hayo, ofisi ambalo linaongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, hadi sasa hawajaweza kutoa taarifa yoyote kutokana na kukamatwa kwa Wakenya hao wawili. Familia ya Nicholas Oyoo pamoja na Bob Njagi wameweza kuwakilishwa na mawakili mbalimbali katika mahakama za humu nchini Kenya na vilevile mahakama za Uganda, ambapo mahakama ya Uganda iliweza kutoa amri kwa idara ya jeshi la polisi na jeshi la Uganda kutoa taarifa ambapo hao wawili waliko. Na kile ambacho kinashangaza sana ni kwamba jeshi la polisi ya Uganda ama jeshi la polisi la Uganda liliweza kukanusha taarifa kwa kukamatwa kwao hao wawili na kusema kwamba hawakuwaona wale wanaharakati kutoka Kenya, na kulingana na wale walioshuhudia wakati huo ni kwamba kulikuwa na wale ambao walikuwa wamevaa sare rasmi ya polisi wa Uganda wakati hao wawili waliweza kukamatwa. Na kila ambacho sasa kinaleta hofu ni kwamba taifa la Kenya kupitia ofisi ya waziri Mudavadi alijatoa taarifa yeyote lile kutokana na kukamatwa kwao. Na kitu ambacho Kenya sasa na Wakenya na pamoja na mataifa ya Afrika Mashariki linatazama ni kwamba kumekuwa na visa vingi za wanaharakati kuweza kukamatwa na vilevile wale wapinzani wa siasa wameweza kukamatwa taifa mbalimbali, na kuna sheria ambayo inafanya kwamba mtu akikamatwa katika nchi jirani ama kwengine anafaa kurudishwa kwao ili aweze kufanyiwa handover kwa lile serikali ambayo ipo taifa hilo, ili waweze kufuatilia kama ni kesi kufunguliwa na mashtaka kufanywa lifanywe. Lakini peupe ni kwamba taifa la Kenya, taifa la Uganda pamoja na lile taifa la Tanzania kwa sasa wamekuwa wakiendesha shughuli kama hizo bila kujali sheria ambazo ni za kimataifa ambazo zimewekwa kukabili majanga kama hayo. Kwamba nitakuchezea video ambayo itakuelezea zaidi ni kwa nini ninasema hilo, na ikumbukwe kwamba hivi majuzi Mwanaharakati na mpinzani wa taifa la Uganda Kizza Besigye aliweza kukamatwa katika taifa la Kenya wakati ambapo kinara wa People's Liberation Party Martha Karua alikuwa akizindua kitabu chake, na Kizza Besigye inaaminika kwamba aliweza kukamatwa katika jiji la Nairobi na kupelekwa kwao kule Uganda na kushtakiwa katika taifa hilo ama kushtakiwa katika mahakama ya jeshi la Uganda na kumiliki silaha haramu pamoja na mashtaka mengine ambazo ziliweza kutajwa katika mahakama hilo. Vilevile kuna mwanaharakati mmoja wa taifa la Kenya aliweza kukamatwa katika taifa la Tanzania na kuzuiliwa takriban wiki nzima, kisha baadaye katupwa katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Na kile video ambalo nimekuambia nitacheza kitakufahamisha zaidi mpenzi mtazamaji, mbona
Did you know there are Kenyans who have allegedly been abducted within East Africa? Here is what we know. The latest case is of Bob Njagi, an activist from Kenya. He was reportedly abducted in Kampala, Uganda on October 10, 2025. His whereabouts remain unknown. His mother pleaded online, appealing to the First Lady Janet Museveni to help free her son, promising she'll warn him never to return to Uganda if that's what it takes. But Bob isn't alone. Kizza Besigye from Uganda was abducted on 16th of November 2024 in Nairobi, Kenya. Later he was arraigned in a military court in Kampala, then remanded to prison. Boniface Mwangi, an activist from Kenya, was detained from 18th to 20th of May 2025 in Dar es Salaam, Tanzania. He was released on the 22nd of May 2025, deported and found in Uganda, Kenya. Agatha Atuhaire, she was from Uganda. She was detained in Dar es Salaam, Tanzania, was later released on 23rd of May 2025 at Uganda-Tanzania border. Mwabili Mwagodi from Kenya, he was abducted in Dar es Salaam, Tanzania and released on the 27th of July 2025. He was found in Kwale, rushed to Mombasa Hospital for treatment. Bob Njagi from Kenya, he was abducted on the 10th of October 2025 in Kampala, Uganda. His whereabouts are still unknown. Nicholas Oyoo, he was from Kenya, abducted on the 10th of October 2025 in Kampala, Uganda again. His whereabouts are still unknown.
tunasema katika taifa la Kenya, taifa la Uganda na taifa la Tanzania, marais hao watatu wameshirikiana kugandamiza uhuru na vilevile kufanya taifa liwe lenye hofu nyingi, na ukitazama sana haswa yale mambo ambayo yamefanyika kwa wale ambao wamekuwa wajeshi wa kupinga mikakati ya serikali. Ukiliangalia taifa la Uganda utaziona ishara hizo. Taifa la Tanzania linashuhudia kwa kikubwa sana yale ambayo Mama Bi Suluhu Hassan anakifanya akishiriki katika kampeni za kutafuta kuchaguliwa tena kwa awamu ya pili. Ukija taifa la Kenya vilevile mambo kama haya yameweza kufanyika haswa wakati vijana wa Gen Z wa taifa la Kenya waliweza kuingia barabarani kukataa lile finance bill ya 2024. Kuna mengi ambayo yamefanyika, na familia za hawa wapendwa wamesema ama wamewarai taifa hizi mbili, Kenya na Uganda, kwamba wawape ripoti kamili kama mandugu zao wapo hai ama wameweza kuiaga dunia, na kama wameiaga dunia basi wawape miili ili wakazike, roho zao zikapumzike. Lakini nina wazo ambalo mimi ninalifikiria kwamba baina ya taifa la Kenya na Uganda kumekuwapo na mazungumzo ya kuwepo kwa vijana hao wawili, na hisia zangu zinaniambia kwamba vijana hao wawili wapo taifa la Kenya tukizungumza. Ni vile tu taifa Kenya limeweza kukanyagia jambo lile ili kuona kwamba ni funzo kwa wale wengine ambao wamezoea kuelekea miji za watu.